Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii niwaalike tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya 4 ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 11 mstari ule wa 18 hadi ule wa 20. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 7 mstari ule wa 40 hadi ule wa 53. Unapoyasoma masomo yetu yote mawili unapata ujumbe huu kwamba haki ya mnyonge ni haki ya Mungu na dhuluma dhidi ya mnyonge ni dhuluma dhidi ya Mungu. Na katika mazingira na hali hii, mwenye kuyafanya hayo hayupo salama, kwa sababu Mungu hawezi akakaa kimya katika hali na mazingira hayo. Na kadri tunavyozidi kutafakari neno la Mungu tunapoelekea wiki kuu, tunaona ni kwa namna gani Yesu anawekewa mazingira ya kumtia nguvuni, na sio kumtia nguvuni tu, ni kumwangamiza moja kwa moja, kwa sababu uwepo wake unakuwa ni mwiba kwa wale wasiopenda haki. Uwepo wake unawatia hofu wengi, kwa sababu wanajua vitumbua vyao vimeingia mchanga. Kwa hiyo wanaona kabisa Yesu ndio tatizo, ili wawe na amani, huyu lazima aondoke. Na katika ujumla wake huu, tuanzie katika somo la kwanza. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia anaelezea mtu mnyonge namna anavyofikwa na hadhira na mazingira ambayo kwa kweli ni magumu. Na lengo hapa sio tu kumwangamiza mnyonge katika haki zake, vile vile kumwangamiza yeye na kizazi au vizazi vijavyo. Unaona wanapopanga mipango mibaya, unafikia mahali kwamba na tuharibu au tuondoe mti pamoja na matunda yake. Kwa hiyo wanyonge katika maana iliyo kubwa ni wengi katika jamii. Kwa hiyo kuna mifumo mingi ya kutoa haki, na katika mifumo ya kutoa haki, kama isiposimamia vizuri, haki za watu hupokwa, hukanyagwa, na mwisho wa siku hawana kokote kwa kukimbilia, inabaki ni kulia ndani mwao. Na cha ajabu ni kwamba katika nchi hizi, naweza kusema nchi hizi tunazoendelea, wako watu wameandaliwa na wanajua haki za watu zilivyo, lakini wakati mwingine watu hao wanatumika kuzipora, kupoka na kuzikanyaga haki za watu. Sasa hawa vile vile wanakuwa katika kundi lile la kuwanyanyasa, kuwakandamiza wanyonge. Lakini ndugu yangu, kumbuka, dhuluma dhidi ya mnyonge ni dhuluma dhidi ya Mungu mwenyewe, na maandiko matakatifu yako wazi kabisa. Ukienda kusoma kitabu kile cha kwanza cha Samueli sura ile ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8, Mungu anasema wazi, huyu Mungu ndiye anakupa uhai na anaweza akauchukua, anawapandisha wanyonge, anawashusha chini wale wakuu na wafalme, na mwisho anaweza akachagua mnyonge kwa mtawala. Sasa hili ni la kuangalia. Zaburi ile ya 41 mstari wa kwanza inasema vile vile, anayemtendea mnyonge mema na mazuri, Mungu hatamwacha siku yake mwisho. Mithali ile ya 22 mstari wa 22 hadi 23 inasema hivyo hivyo kwamba vita hiyo au dhuluma dhidi ya mnyonge ni dhuluma dhidi ya Mungu, na unapogusa mnyonge katika haki na kweli, jaribu kumpoka na kumkandamiza, ni sawasawa na kugusa mboni ya jicho la Mungu. Katika Injili tunamwona Yesu mtu mwema, ametenda mambo mema mpaka anafika mahali nasema, ni lipi kwenu nililotenda baya ambalo kwalo mwaweza kunihukumu nalo? Licha kwamba jana tuliona kwa namna pekee alisita kwenda Yerusalemu, alikuwa aende Yudea akasita, kwa sababu kule alikuwa ameshaweka mpango wa kumshika, kumtia nguvuni na kumuua.
Kwa hiyo aligairi kidogo, lakini baadaye alienda Yerusalemu. Afika Yerusalemu hakujificha, aliendelea kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo walituma watu wamkamate na wampeleke kwa makuhani au Mafarisayo na kumhoji na mwisho kumtia nguvuni na kumuua. Lakini waliotumwa wakashangaa haya mambo kupata kusikia alikuwa anafundisha Yesu. Baadaye walipoenda kutoa ripoti, wanaambiwa, je, mmemkamata, mmemleta? Akasema kwa namna alivyokuwa anaongea, sidhani kama kuna mtu tumewahi kusikia akiongea kama alivyokuwa anaongea yeye. Hili nalo ni pigo. Lakini katika hayo kukandamiza haki, licha kwamba wanaona kabisa huyu Kristo hakuna cha ajabu alichofanya. Nikodemo ambaye alikuwa ni mfuasi wa Kristo kwa siri, anaambia jamani, hata torati yetu inahukumu mtu bila kumsikiliza. Kwa hiyo na huyu anaonekana kama vile vile anamtetea Yesu, lakini kwa vile walishaka dhamiri ya kumuua, hakuna sauti waliosikia tena. Binadamu akiamua kumtumikia shetani anakuwa mtu mbaya sana, kiasi kwamba hakuna jambo lolote linaweza likamtoa katika hilo. Na hapa ni kutimiza azma tu ile ambayo ameweka ni ovu. Lakini Yesu anawaambia iliyo wazi, kama haya anayofanya au kama mimi nayefanya mniamini, basi amini ninayofanya. Ndugu zangu, tuna vyombo vya utoaji haki, mahakama. Lakini tuangalie mahakama zetu, tunasimama katika haki? Tunafanya katika utashi wa taasisi husika, au tunafanya kwa sababu kuna msukumo wa watu? Unaangalia kama Yesu anatuma kamati na wakuu. Kwa hiyo hata ile torati ambayo ilikuwa inasimamia haki ikutaka kumsikiliza. Wakati mwingine hata vyombo vyetu vya utoaji haki vinashindwa kusimama katika hilo kwa sababu haviko huru, haviko huru. Wakati mwingine hata wanaosimamia haki kutokana na tamaa zao wanazikanyaga na kuzipoka haki za wanyonge. Lakini ujumbe tunaopata leo ni kwamba haki ya mnyonge ni haki ya Mungu. Dhuluma dhidi ya mnyonge ni dhuluma dhidi ya Mungu. Na katika hili binadamu yeyote anayekandamiza au kukanyaga haki ya mtu hayuko salama, kwa sababu mnyonge ni mboni ya jicho la Mungu. Wapendwa, katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kutafakari makuu ya Mungu, tusisahau kuendelea kutenda mema, kusimama katika haki, kila mmoja katika nafasi na wito wake pale alipo. Na kwa kufanya hivi ndivyo tunavyoweza kujenga ufalme wa Mungu, kulijenga jiji la Mungu. Lakini hapo hapo tusisahau kwamba katika jiji hili la Mungu hapa duniani tuko tu kwa muda mfupi, tunajiandaa katika maisha ya milele ambayo ndio sababu kubwa ya haya yote ya hapa duniani. Yakishakwisha, makazi yetu sio hapa. Sisi ni wasafiri tu, na kama wewe unajua ni msafiri, basi kumbuka kutenda mema. Tenda wema. Usitende wema kwa sababu unamfahamu huyo mtu historia yake. Kwa mfano, Yesu anahukumiwa kwa sababu anaambiwa alikotoka. Anasema huyu sio mtu wa Galilaya. Na wazazi wake tunawajua. Hapana, tenda wema na mpe mtu haki yake, licha ya kwamba haujui background yake, haujui familia yake, haujui ukoo wake, hajui alikotoka. Lakini kwa vile ni mtu mwenye haki na alilia haki, isimamie haki yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu, tujalie neema na baraka zako, tupe macho ya kuona sawasawa, tupe moyo wa vilevile wa kuhisi na kujisikia na kutoa huruma na mapendo kwa wale wote wanaostahili, na kamwe tusitumie vibaya madaraka yetu na elimu yetu uliyotupa, lakini haya yote yawe kwa ajili ya mafaa ya wengi na hasa wanyonge ambao kila mahali wanatuzunguka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Mpendwa, usiache ku-like, ku-share, ku-subscribe na ku-comment kwa haya ambayo tunaendelea kumega mkate pamoja, na kwa kufanya hivyo unaendelea kupata habari hizi njema. Nikutakie Jumamosi njema na Mungu awabariki. Asante.